Kwa kweli najisikia na furaha sana. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nadhani kama nilivyosema hapo awali kwamba Simba ana timu bora, wana timu nzuri, wamefanya usajili mzuri. Kwa hiyo unapokutana na timu kama Simba lazima pressure muda wote iko juu. Nadhani nimeona muda wote ni kwa pressure iko juu sana kwa sababu Simba wana timu bora. Huo ni ukweli.
Kuna mfumo ulibadilisha tofauti na mchezo minne iliyopita.
Of course naweza kusema kwamba sibadilisha mfumo kwa sababu nadhani nimeona sikuja kudefend zaidi, nimekuja kushambulia zaidi. Kwa sababu mechi zangu nne ambazo nimeshinda Mwanza ni kwa attack zaidi. Kwa hiyo na leo nimejitahidi kwa sababu nimejua kwamba mechi kwa ngumu kwa sababu Simba ni timu bora, lakini sina cha kufanya kwa sababu ningekuwa nimetoa sare au nimefungwa. Kwa hiyo kwenye mbio za kushuka daraja ningekuwa tayari. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba malengo yetu yametimia, tumeweza kupata matokeo mazuri.
Simba kuchezesha idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa wapati nafasi, imekuwa faida kwako kutumia hiyo nafasi?
Nadhani ndio maana mechi imekuwa ngumu zaidi kwa sababu kama unafahamu, najua kwamba Simba alikuwa kwenye mapumziko baada ya kuifunga Yanga, lakini kikubwa ni kwamba kilichofanya Simba leo wawe bora zaidi ni kupanga wachezaji wengi ambao walikuwa kutumika mechi ya Yanga. Kwa hiyo nadhani sasa hivi kama unavyofahamu ni kipindi cha usajili, mchezaji unapokuwa performance mbovu, kwa hiyo lazima ujue safari na kukuta, lakini nadhani umeona mechi imekuwa ngumu, hata wale wapanga leo wameweza kutupa ushindani mkubwa sana.
Kiufundi mwalimu, unafikiri mmeizidi wapi Simba kwenye mchezo wa leo?
Mimi nasema sisemi kusema kama Simba tumeizidi, nadhani umeona kama nilivyokuambia Simba na timu bora, lakini zaidi sisi pengine ni kutokana na attacking zetu zile counter attack ambazo zimeweza kutuletea magoli.
Furaha yako basi baada ya kushinda.
Furaha siwezi kusema ni furaha kubwa sana, ni furaha kiasi kwa sababu kama ninavyosema ni mechi ya tano, lakini bado niko chini, kwa maana kwamba bado napambana. Kwa hiyo na safari ya kutoka hapa tena kuelekea Dodoma kwenda kupambana ni kama zile mechi mbili za nyumbani. Ingekuwa nimesema ya Dodoma ningeweza kuwa na furaha kubwa kwa sababu najua nyumbani simwachi mtu, lakini kwa sababu bado niko ugenini furaha yangu ni kiasi, sio kikubwa sana.
Nafasi ya kubaki kwenye ligi kuu unaiona?
Bado nayo kwa maana kwamba nadhani nilikuwa nasema naenda kumtibu mgonjwa hapo, kwa anatibiwa na daktari anakuwa pengine mahututi, lakini bado daktari hamwachi mgonjwa. Na mimi nilivyosema mapema kwamba naenda kupambana kwa kwamba wameniomba mbao, kwa hiyo nasema naenda kupambana na bado Mungu ananisaidia, nimeweza kufanikiwa mechi zangu tano ambazo nimeshiriki, nimefanikiwa zote. Kwa hiyo nakwenda kwenye mechi ya sita sasa.
Mwalimu, baada ya mpira kuisha umeonekana kama kuwatambia sana mashabiki wa Simba. Hii ina maana gani?
Sikuwatambia mashabiki wa Simba actually, kwa kweli ni kwamba nadhani ulikuwa unasikia matusi yao ambayo wanatutukana. Ukubwa ni kwamba niseme uwazi, siwezi kuficha kitu. Mbao hatuna hela. Kifinancial mbao tuko pabaya mno, vibaya mno. Hawa vijana wangu unavyoona wanapambana hawa, pengine ni ile encourage ambayo nawatia moyo, ule moyo unaowatia. Hatuna hela, hatuna hela kabisa sisi. Lakini kikubwa nadhani tunapambana. Kwa hiyo washabiki wa Simba nadhani umesikia matusi yao, habari ya kununua mechi, kufanya nini. Mwambie sisi hatuna hela. Wachezaji wetu wenyewe hatuwapi hela. Tutatoaje hela kuwapa Simba sisi? Tunapata wapi hela kuwapa? Mbao hatuna hela, kifinancial tuko hali mbaya sana, lakini bado Mwenyezi Mungu anaendelea kutulinda.
Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu kufika kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja. Utalipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10.